Miaka 15 nyuma nilikuwa niko zangu Tandale kule nachezesha korokoro. Nishachezesha korokoro kama unajua korokoro. Nilikuwa na haso sana ya toboaje na muziki. Na kila nilikuwa namwambia nitakuwa mwanamuziki alikuwa ananiambia bwana kuimba utaimba wewe.
Ukiwa na kesho kubwa sana, unakumbana matatizo makubwa sana.
La muhimu ni kutokata tamaa kwenye maisha. Maisha yetu yamejaa mazuri, yamejaa mabaya, yamejaa upendo, yamejaa chuki, na saa nyingine chuki zinakuwa nyingi zaidi kuliko upendo.
Unachokiamini usikubali mtu akwambie hakiwezekani. Ningejikatia tamaa katika muziki, hii msingekuwa ndugu zangu leo. Usikubali mtu akukatishe tamaa. Mungu wetu ametuambia kila kitu kinawezekana chini ya jua. Kinawezekana, kinaweza.
Ni kujitahidi kujiwekea lengo na ukasema mimi nataka nifike pale.
Chochote ambacho utakikatia tamaa na maana hautafanikiwa nacho, si ndio?
Yes.
Unafukuzia kazi, umetemwa hapa, umetemwa pale, afu unaona bwana basi tena bwana, unaondoka na mabegi yako. Ndio basi sasa. Umeelewa?
Yeah.
Lakini the more unapozidi kufight, umekosa hapo, unakwenda pale, nafika sehemu unapata.
Umejaribu mara ya kwanza umeshindwa, sio mwisho wa safari. Jaribu tena, usikate tamaa. Umeenda kwa mtu huyu amekataa kukusaidia, usikate tamaa. Siye mwanadamu pekee aliyeko duniani, mjaribu na mwingine, usikate tamaa.
Na isikupe woga kwenda kupambana. Kijana unanisikiliza, mafanikio ni jumla ya majaribio yaliyoshindwa kadhaa, jumla yake ndiyo huleta mafanikio.
Ndani yako iko kesho kubwa imejificha. Hata magumu uliyopita yaliruhusiwa na Mungu ili yakutengeneze ufike hapa leo.
Lazima uwe na, kama ndoto zako hazikutishe, hazikuogopeshi, achana nazo.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the home of positive vibes.
Maisha ni safari ndefu. Ni safari yenye mabonde, yenye milima, kushuka, kupanda. Saa ingine unalazimika kuvuka. Kwa hiyo la muhimu ni kutokata tamaa kwenye maisha. Ni kutokukata tamaa. Maisha yetu yamejaa mazuri, yamejaa mabaya, yamejaa upendo, yamejaa chuki. Na saa nyingine chuki zinakuwa nyingi zaidi kuliko upendo, hasa ukiwa unafanikiwa. Wakikuona unafanikiwa, chuki zinakuwa nyingi zaidi kuliko upendo. Lakini ni kutokata tamaa. Ni kujitahidi kujiwekea lengo na ukasema mimi nataka nifike pale. Na kumwomba Mungu akupe uwezo ufike pale. Kwa sababu maisha yetu yamejaa changamoto. Kwa hiyo Waswahili wanasema penye nia pana njia. Kwa hiyo ukiwa na nia ya kufika pale, njia utaiona tu wapi upite ili ufike pale. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba maisha yamejaa changamoto. Maisha sio rahisi kama watu wanavyodhania. Maisha yana mambo mengi.
Maisha yanaweza kuwa na vilio na masumbufu mengi yanayoweza kukukatisha tamaa. Sema usikate tamaa. Kwa sababu mtu aliyekata tamaa hata nguvu ya kusogea mbele tena hana. Hili likishindwa, nguvu na akili ya kujaribu hili lingine hana. Watu wasiokataga tamaa ni yule anayekamata hili linagoma, unasema hilo liweke pembeni. Anajaribu hili linagoma, weka pembeni. Kule kuweka pembeni hilo lililoshindikana, anakamata hili. Maana yake kuna kitu kinamwambia ndani yake, somewhere somehow itawezekana. Kuna mahali itawezekana. Kwa hiyo nitaendelea kujaribu, kujaribu, kujaribu mpaka imewezekana. Maana kuna mahali inawezekana. Umejaribu mara ya kwanza umeshindwa, sio mwisho wa safari. Jaribu tena, usikate tamaa. Umeenda kwa mtu huyu amekataa kukusaidia, usikate tamaa. Siye mwanadamu pekee aliyeko duniani, mjaribu na mwingine, usikate tamaa. Madaktari wamekwambia huo ugonjwa wako hauponyeki, usikate tamaa. Wao ni madaktari, wao ni binadamu, wana limitation yao, wana viwango vya ukomo, lakini mwenye neno la mwisho ni yeye huyo aliyekuumba wewe kwa sura yake na mfano wake. Ni yeye huyo aliyeweka ndani yako pumzi ya uhai. Ni yeye huyo ambaye hununui bando ili uendelee kupumua, bali yeye ndiye anahakikisha unapumua kila dakika. Ndiye mwenye neno la mwisho.
Usikate tamaa.
Chochote ambacho utakikatia tamaa na maana hautafanikiwa nacho, si ndio?
Yes.
Unafukuzia kazi, umetemwa hapa, umetemwa pale, afu unaona bana basi tena bana, unaondoka na mabegi yako. Ndio basi sasa. Umeelewa?
Yeah.
Lakini the more unavyozidi kufight, umekosa hapo, unakwenda pale, nafika sehemu unapata.
Watu wote waliofanikiwa duniani watu ambao walitake risk. Kama hauwezi kuchukua risk kwenye hatua ya maisha yako, utabakia kuwa mtoto wa kawaida duniani.
Na lazima ujitume ili ufanikiwe kwenye maisha. Kuna watu wamezoea tu kiamka asubuhi remote mkononi nini, lakini pesa aidha ataletewa na anti au na anko aliyeko nje au nani, anakula asubuhi, mchana, jioni. Hiyo ikikatika hana cha kufanya na anaanza kupiga kelele, hana mbinu, hana njia. Lakini ukisema mimi ni mwanadamu, nimezaliwa, Mungu amenijalia, nimezaliwa kamili na miguu na mikono na macho na akili, lazima niwe na vitu vyangu nafanya, lazima niwe na lengo la kufikia, nataka nifike pale. Kwenye kufika pale huwezi kusema lazima, kwa sababu ni amri ya Mungu. Lazima useme naomba Mungu anijalie nifike pale. Saa nyingine unaweza ukafika pahali kwa kutarget, kwa kudhamiria, kuweka lengo. Saa nyingine huweki lengo.
Ndoto yangu mimi ni kuwa tajiri namba moja duniani. Inshallah naamini ndoto yetu itawezekana na nitakuwa tajiri namba moja duniani. Usikubali kukatishwa tamaa na mtu. Sisi wanaume tumeumbiwa kuhangaika ujue, kutafuta riziki. Na unapotafuta kuna wengine wanakuambia utapata, wengine watakwambia usimsikilize mtu anakuambia utakosa, kwa sababu sio kila mtu kaandikiwa akose. Ndio maana nilicho nacho mimi pengine huyo mwingine hawezi kukipata, ulicho nacho wewe mimi siwezi kukipata, alicho nacho mwanao inawezekana wewe hauna, au ulicho nacho wewe mwenzako hana. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana duniani. Usikubali mtu akukatishe tamaa. Miaka 15 nyuma nilikuwa niko zangu Tandale kule nachezesha korokoro. Mimi nishachezesha korokoro, kama unajua korokoro. Nimechezesha sana korokoro. Nilikuwa na haso sana na toboaje na muziki. Na kila nilikuwa namwambia nitakuwa mwanamuziki, alikuwa ananiambia bwana kuimba utaimba wewe. Nishaambiwa hayo maneno. Naambia kuimba bwana utakuwa wewe mwanamuziki bwana. Wanatolea mifano na fani atakuwa nani? Ina maana mimi ningeamua kukata tamaa, leo nisingekuwa na wanangu wangu, ningejikatia tamaa katika muziki. Nyinyi msingekuwa ndugu zangu leo. Kwa hiyo na wewe unachokiamini usikubali mtu akwambie hakiwezekani. Mwaka 2018 niliwaambia kwamba moja ya vitu nataka nifanye, nataka ninunue Rolls Royce. Wakaongea sana, huwezi kununua Rolls Royce wewe, itawezekanaje bana, toka hapa bana. Angalia, Mwenyezi Mungu akaweka baraka zake, nikanunua tena. Nilinunua Rolls Royce ya mwaka huo huo 2019, 0 kilomita. Ile Rolls Royce mpaka nafika nchini Tanzania ilitumia kama dola 974,000, sasa na bilioni 2 sasa hivi kama na pointi 7 hivi. Miongoni mwa vitu ambavyo mnatakiwa mjivunie sana kama msanii wenu, mie Diamond, mshikaji wenu, ndugu yenu, mnanipambania kwa sababu ya support yenu. Pale nyumbani kuna gari imepakiwa ina thamani ya bilioni 2.7. Hiyo natembelea tu. Ina maana ningeamua kusikiliza shobo zao nisingeweza kununua. Usikubali mtu akwambie haiwezekani. Ushauri wangu wa mwisho na kushauri katika maisha, tazama ile anga pale juu. Umeona ile anga ile? Ukitaka kuwa na ndoto kubwa, ulenge mwezi. Ukiukosa mwezi, utaenda kudondokea hata kwa nyota. Ukilenga nyota, ukikosa nyota chali. Lazima uwe na, kama ndoto zako hazikutishi, hazikuogopeshi, achana nazo. Mungu wetu ametuambia kila kitu kinawezekana chini ya jua. Kinawezekana, kinaweza, kinaweza. Hakuna kukata. Mwambie rafiki yako usikate tamaa. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Mwambie kila kitu kinawezekana.
Kuna vitu vingi sana ambavyo watu vinawafikisha sehemu na wanakata tamaa, lakini ni muhimu sana kujua kuna zile tunaziita common causes, sababu ambazo zinajirudia rudia za kuwafanya watu wakate tamaa kwenye maisha yao. Na wewe ni muhimu sana uzijue kwa sababu zinakuja bila kubisha hodi wala bila kutoa taarifa. Usipokuwa makini inaweza ikatokea hata kesho na ukashangaa umeshakata tamaa. Lakini kwa sababu utaifahamu leo, nina hakika sababu yote kati ya hizi ambazo zimewaangusha na kuwakatisha tamaa watu wengi, wewe hazitakukatisha tamaa. Sababu ya kwanza kabisa ni kuamini kwamba hakuna suluhisho la tatizo ambalo mtu analipitia. Watu wengi sana wanapopitia katika changamoto huwa wanaamini kwamba hakuna suluhisho kabisa. Na mara nyingi kinachotokea ni kile kitu tunaita self deception, kujidanganya wewe mwenyewe. Yaani mtu anakaa mwenyewe, anajiuliza maswali mwenyewe, anajipa majibu mwenyewe na anaweka hitimisho mwenyewe. Na hitimisho analojipa ni kwamba hamna suluhisho la hili tatizo. Kama ni tatizo la kifedha, kama ni la kimahusiano, lolote, lakini anaamini kwamba hakuna suluhisho. Jambo ambalo ningependa nikukumbushe ni kwamba kila tatizo ulilonalo lina suluhisho, kwa sababu wako wengine walipitia kama tatizo hilo ambalo wewe umelipitia au unalipitia sasa hivi na walipata suluhisho. Usikubali kujidanganya kwamba hakuna suluhisho. Watu wote walioamini kwamba hakuna suluhisho la matatizo yao, basi waliishia katika kukata tamaa. Jambo la pili ambalo linasababisha watu wengi wakata tamaa ni kwamba kuamini hakuna mtu ambaye anawawazia mema. Huu ni uongo mwingine ambao watu wengi wanajiambia sana. Yaani mtu anapokuwa katika hali ya kukata tamaa, amepata changamoto kubwa kwenye maisha yake, pengine hana kazi, hana pesa, au pengine mahusiano yake yameenda vibaya, au pengine biashara yake imeshashuka chini, amepoteza pesa na vitu mfano hivyo, au pengine yuko katika ugonjwa ambao umemsumbua kwa muda mrefu. Akili yake inaanza kumfundisha na kumwambia kwamba hakuna mtu ambaye anakuwazia mema. Kwa hiyo anaamini wazazi wake wamwazii mema, anaamini marafiki zake wamwazii mema, anaamini katika dunia hakuna mtu ambaye anamwazia mema au anamfikiria kizuri chochote kile. Matokeo yake anaconclude kwamba mimi ni bora tu nife au bora tu niondoke duniani. Sio kweli. Hakuna wakati wote ule ambapo mtu yote hatakuwa na mtu angalau mmoja ambaye anamwazia mema. Cha kujua ni kwamba cha kwanza kabisa ni kwamba Mungu anakuwazia mema katika changamoto unazopitia, na kwa hakika atahakikisha kuna watu ambao amewaandaa kukusaidia pia kupita katika changamoto hiyo kwa ushindi. Kwa hiyo usikubali wakati wote kuamini kwamba eti watu wote ni wabaya. Ndio maana ukuta mtu akipitia changamoto hataki aongee na mtu yote, hataki kuzungumza na mtu yote, hataki kutafuta msaada sehemu yote, kwa sababu anaamini watu wanamchukia, watu wote hawamwazii mema. Si kweli. Inawezekana wako wengi ambao hawakuwazii mema, lakini kumbuka wapo watu ambao bado wanakuwazia mema na wanatamani kukuona ukifanikiwa na ukiinuka tena katika maisha yako. Jambo la tatu ambalo limewakatisha watu wengi tamaa na limesababisha washindwe kuendelea mbele na imekuwa chanzo cha watu wengi kushindwa kusogea hatua inayofuata ni kwamba kubakia peke yako bila kuzungumza na mtu. Kuna watu wakipitia changamoto ni kama vile tunasema wanafunga vioo, hawataki kuongea na mtu yote. Hii ndio wanasema kwamba mtu anakufa na tai shingoni. Yuko kwenye changamoto, yuko kwenye shida, anaona kabisa inamsumbua, anaona kabisa inamdidimiza, anaona kabisa anaingia shimoni, lakini hataki kuzungumza na mtu yote. Wakati mwingine kwa sababu ya arrogance, ni kwa sababu ya kiburi kile cha ndani, ni majivuno, ni majigambo. Mtu anaona kabisa nitaonekana ni mdhaifu au nitaonekana mimi nimetafuta msaada. No, no, no. Unapokuwa kwenye changamoto, kubali kwamba ni changamoto imekukabili, tafuta msaada. Kwa kuna watu wengi ambao wamekata tamaa kwa sababu hatafuti msaada mahali kokote. Ngoja nikwambie, unapokuwa kwenye changamoto akili yako inakuwa na stress. Ikiwa na stress haiwezi kufanya kazi ya kukusaidia kupata majawabu ya maswali mengi ulionayo. Matokeo yake nini? Unajua kinachotokea? Kila tatizo ulilonalo unaona kama vile halina suluhisho, lakini si kweli. Tatizo hilo ulilonalo ukimtafuta mtu unaweza ukashangaa na kupa suluhisho rahisi kuliko vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Tatizo ambalo linaweza likamsababisha mtu atake kujua, anaenda kumwambia mtu, linatatuliwa ndani ya dakika chache. Kwa usikae na iko kitu wewe mwenyewe kwa kuamini kwamba hakina suluhisho. Tafuta mtu ambaye unaweza ukazungumza naye na utapata upande wa pili, unaweza kuwa na msaada mkubwa sana. Chanzo cha nne ambacho kinatokea kinasababisha watu wakate tamaa ni kwamba kukimbia tatizo badala ya kutafuta suluhisho. Kuna watu wengi wanakata tamaa kwa sababu kinachofanya wakate tamaa ni kwa sababu tatizo lilipotokea, badala ya kuangalia namna ya kulisolve, wao wakaangalia namna ya kulikimbia. Tatizo alisoviwi, alisuluhishwi kwa kulikimbia. Kwa kama tatizo lipo, likabili. Ni tatizo la kimahusiano, ni tatizo la kifedha, kazini kwako, kokote kule, likabili. Najua si jambo rahisi, ndio maana nikasema pengine utahitaji kumtafuta mtu wa kukusaidia, kukutia nguvu na kukuonyesha upande mwingine, lakini tatizo linaondolewa kwa kulikabili. Kuna hatua ambazo utatakiwa kuchukua. Pengine kuna mtu utahitaji kumuona, pengine kuna vitu utahitaji kufanya. Usilikimbie tatizo.
Usiwe kama wanasemaga mbinu ya mbuni kwamba anafukia kichwa akiamini kwamba kwa kufukia kwake kichwa basi kwa sababu yeye hajioni basi na watu wengine hawamuoni. Hapana, tatizo linakabiliwa. Watu wengi wamekata tamaa kwa sababu amekuwa yuko kwenye run, anakimbia, mwingine anahama mpaka mji, mwingine anakimbia huku atakiwa watu wamuone na vitu kama hivyo. Matokeo yake mwisho wa siku anagundua kwamba solve tatizo, anazidi kutengeneza tatizo juu ya tatizo juu ya tatizo juu ya tatizo, mwisho wa siku anakata tu tamaa. Ndio unakuta mtu tu anaamua kujichukulia uhai wake. Wewe usiwe mmoja wapo. Jambo la mwisho au chanzo cha mwisho ambacho kinasababisha watu wengi wakata tamaa ni kusubiria mtu au watu ambao wanaamini kwamba wana suluhisho lako. Yaani tunasema watu wa hivi wanakuwa kwenye kitu kinaitwa passive state. Passive state ni ile mtu ni kweli anajua yuko ana tatizo lakini achukue hatua yoyote ile. Yaani amekaa tu, ndio ile mtu unakuta ana tatizo anaamua tu kulala kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anaamua tu kujifungia ndani, anaamua tu asifanye chochote kile. Hataki kuongea na mtu yote, hataki kwenda mahali kokote. Sasa najua hicho kitu kinaweza kikatokea tatizo linapokuwa limetokea kwa mara ya kwanza, lakini baadaye mtu analigeuza inakuwa ni tabia, yaani kwamba ndivyo hivyo alivyo. Sasa ukiwa mtu namna hiyo utakata tamaa, kwa sababu ukiwa kwenye passive state kila kitu kuna shut down. Na kikisha down maana yake hata maono ambayo ulikuwa unayo, hata picha ya kesho uliokuwa unayo inapotea. Unakuwa kama vile unaanza kuona giza. Kwa sababu gani? Unaamini kwamba hili tatizo kuna mtu alikuwa anatakiwa awe mahali au aje kunisaidia. Kuna wakati mwingine hatua yako ya kwanza kwenye kutatua tatizo au kukabiliana na changamoto ndio ambayo itasaidia kupata suluhisho, ndio ambayo itavutia watu wengine kuja kukusaidia. Mambo haya yamesababisha watu wengi sana wakate tamaa baada ya kukutana na changamoto, na wengine wameishia sehemu ambayo sio nzuri sana.
Na isikupe woga kwenda kupambana. Kijana unanisikiliza, mafanikio ni jumla ya majaribio yaliyoshindwa kadhaa, jumla yake ndiyo huleta mafanikio. Nenda ukajaribu. Anayeuza soda ya 7 Up alijaribu mara 7. Mara ya kwanza alipeleka akaambiwa haifai kitu, akaenda ya pili haifai kitu, akaenda ya tatu haifai kitu. Wanasema mara ya 4 na ya 5 ilikuwa kidogo waandike kwamba mkimuona huyu kwenye hili eneo la kiwanda msimruhusu, maana soda yake imekataliwa. Siku moja akakaa akasema nitaenda tu, nitaenda hivyo hivyo. Akafika pale, mlinzi akamwambia, hivi wewe si ndio ambao uliambiwa usikanyage? Akasema nipe nafasi hii tu. Ilikuwa ni siku ya sita hii. Akasema, nipe nafasi hii tu. Akafika, ila ameingia ndani, yule ambaye ana test akamwona, akamwambia, wewe si tulishakwambia bwana product yako imekataliwa. Akasema bosi, nimeenda kurekebisha vitu. Jaribu. Akajaribu, alipojaribu akasema haijakidhi viwango vyetu, ondoka. Jamaa kaondoka, akapambana. Aliporudi awamu nyingine akapata neema, mlinzi aliyekuwa anazuia hayupo, yani sio yule ambaye anamfahamu, akamruhusu kuingia ndani. Yule jamaa anamwambia, si nilisema usikanyage hapa? Anasema hii ni mara ya mwisho bwana, ondoka. Akasema ngoja tu nijaribu, sasa mimi nitafanyaje? Ah, huyu jamaa ananisumbua, leta leta tujaribu. Akaweka sasa, so, leta mashine. Kaingiza kwenye mashine, akamwambia hebu niambie, hii product tunaichukua, unaihitaji, jina lake ni jina gani? Akasema hii ni 7 juu, mpaka leo ni 7 Up.
Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu.
Nikwambie kisa kimoja. Kuna rafiki yangu mmoja alikuja hapa miaka ya zamani, alikuwa ni mtu mzima, mtu tu tunasali hapa, mtu mzima. Kaniambia, askofu bwana, mimi ni kijana, nimetokea kijijini, vijiji vya mbali kule, nimemaliza darasa la 7 mpaka nina ndevu, lakini nataka nisome shule. Askofu, mimi hunijui, lakini naomba unisomeshe. Nikamwambia nikusomeshe nini? Anasema nataka nisome VETA. Nikamwambia wewe bwana, umekuwa mtu mzima, nataka nisome tu. Alikuwa na dada, mimi nimemjuaje hapa kanisani, alikuwa anasali ndugu yake, shangazi yake. Amekuja kwa shangazi yake, baadaye akaja kanisani ndiye akaniona mimi. Ibada imeisha, mchungaji, naomba unisaidie na mimi nisome, shangazi yangu ni fulani. Shangazi yake alikuwa kiongozi kanisani, amekataa kunisomesha. Mimi nikamlipia VETA.
Akasoma, alikuwa msumbufu. Unaelewa kwa nini shangazi yake amekataa kufanya nini? Unamuelewa shangazi yake. Kaenda kusoma VETA pale mwaka mmoja. Akaja akasema, mchungaji, sasa nataka nisome diploma. Wapi? Hapa hapo VETA. Akasoma diploma miaka hii miwili. Anakuja tena, mchungaji, nimebadilisha kabisa, nataka nianze form 1. Anaeleweka huyo mtu? Haeleweki. Lakini kuna kitu kinamkereketa ndani. Nataka kusema hivi, kama umepangiwa jambo utafika. Akasema bwana, mimi nataka kusoma sekondari form 1. Nikamwambia form 1 utasomaje? Akasema nataka nisome ile ya QT. Form 1 na form 2 mwaka mmoja, form 3 na form 4 mwaka mmoja. Utaweza? Ah, nitaweza bwana. Mimi tena haya bwana. Baada ya muda miaka miwili sasa form 1, baada ya muda bwana nimefaulu, nimepata division 3. Nikashtuka, huyu mtu mwenye ndevu. Kwa hiyo nataka asome tena form 5. Kasoma form 5, nimepata division 2 form 5. Nimekwenda hapa mlimani hapo ku University of Dar es Salaam kusoma sheria. Amesoma sheria, amini usiamini. Mimi si nimefanya hayo muda mrefu. Safari wakati naingia mbungeni kama mbunge, na yeye ameingia bungeni naye mbunge wa eneo lingine. Kwa hiyo mimi nikikaa namwangalia kwa kule nyuma, roho inauma sana. Yaani huyu nilimpeleka shule mimi, halafu leo tumeingia wote waheshimiwa. Umenielewa? Umenielewa? Tomorrow is like an incubator. It is full of unexpected. Treat people equally. You don't know what might tomorrow bring. Watendee watu wote kwa usawa. Kesho ni tumbo lenye uwezo wa kuzaa usichokitarajia. Mimi nimejifunza sana. Usimdharau mtu kwa sababu ya familia anayotokea, elimu alionayo, udhaifu alionao au mapungufu alionayo. Huyo mwenye uwezo wa kubadilisha, form 1 bwana ni mheshimiwa. Tena mzito, nikikwambia hata huwezi kuamini. Mzito. Kumbe ndani yake ilijificha kesho iliyokuwa imenasia, imenasa. Sasa Mungu akaanza kuiprocess hiyo kesho, akamleta shangazi yake hapa kusali. Shangazi yake aliyekuwa na sali yuko vile vile mpaka leo. Shangazi upo? Shangazi yake aliyemnyima ada ya shule yuko vile vile mpaka leo. Wakati sisi tunafanya mikutano, sisi tulikuwa tunazunguka kila jimbo, tukafika kwenye jimbo la huyo mtu, akatuandalia chakula kwenda mpaka nyumbani kwao, nyumbani kwa mama yake. Anaambia, jamani, mimi aliyenipa haya yote ni huyu hapa. Watu wote wanashangaa, kweli shangazi yake yupo. Kwa kuna watu kesho yao iko kwako. Usiwe na wivu. Ah, mimi bwana sikubali, wamekuja hapa wametuchumia hivi hivi, sisi usiwe na wivu. Kesho yako ipo. It is written in God's book. And before you quit from the earth, things will come to pass for your life. Believe it, believe it, believe it. In God's predestination book, God determines your end before the beginning. Mungu anaiamuru miisho kabla ya mianzo. Maana msimamizi wa mipaka ya bahari analinda gara ya mvua, anaamua miisho tangu mwanzoni kabisa. Anasema fulani, hivi ndivyo utakavyoishia. Na Mungu ukikutana na yeye anakuita kwa jina lile utakalomalizia. Si wewe ni mwanafunzi sasa hivi, hakuiti mwanafunzi kwa sababu haoni mwanafunzi, Anaona mheshimiwa waziri, anakuita mheshimiwa waziri, anakuita kwa jina lako, kwa sababu yeye anaijua miisho kabla ya mwanzo. Ndani yako iko kesho kubwa imejificha, lakini watu wanakudhalau kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu ya magumu uliyopitia, kwa sababu ya breakdown ulizopata. Hata magumu uliyopita yaliruhusiwa na Mungu ili yakutengeneze ufike hapa leo uyasikie haya maneno yeo. Ikawa biashara, ikawa kampuni, ikawa ndoa, ikawa safari. Kwa hiyo hatima, destiny, who you gonna become and when you gonna become, it is written in God's book. Na ndio maana unanisikia, ukiwa na kesho kubwa sana unakumbana matatizo makubwa sana. Unaniona mimi, unaniona mimi, unaniona mimi, nitakuwa yule niliyeandikiwa kuwa. Hebu shika mkono wako kifuani, wewe sema mimi, yani wewe sema mimi nitakuwa yule niliyeandikiwa kuwa. Ni swala la wakati tu. Waache walie, waache waongee, waache wazomee, waache wakung'ong'e. Aina ya digrii unayosoma haina uhusiano na kukuleta chini au kukuleta kupandisha juu. Unajua mimi I'm very surprised, ningekuwa nimesoma marketing, ningekuwa nimesoma engineering, don't worry. Unajua mimi kozi niliyosoma najua na crack chemistry yako, fizikia yako, integration yako, bam, basic mathematics, differentiation zako hazina uhusiano na wewe kujenga nyumba. Kwa hiyo unatumia matrix, unatumia matrix, unatumia integration, unatumia organic chemistry kujenga nyumba? No. Ni vitu unafundishwa na watu wanajaribu kupendekeza kesho yako iweje. Maandalio ya mwanadamu, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi la kweli linatoka kwa Mungu. Anybody, and I say again, anybody who tries to say who you're gonna become in the future, he is a suggester of your life. He is an opinionist of your life. He is just a suggester of your life. The finalizer of your life is the word of God. What the word of God says about you, it will finally come to pass. Hapo hakuna dini, hapo hakuna dhehebu, hapo hakuna chochote. Ni mtu wa ndani ambaye, hebu muone mtu huyu sasa, muone mtu huyu sasa, haraka haraka, rekaparemarabakapasetililili. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Mimi I am, hebu sema mimi, hebu sema wewe, mimi ni yule aliyeamuliwa na Mungu kuwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Nataka kila mtu aseme, hebu sema mimi ni yule aliyeamuru Mungu niwe kabla milima haijazaliwa na bahari hazijaishi. Mimi ni yule niliyeamuliwa niwe na nitakuwa. Ni swala la wakati. Jipigie makofi wewe mwenyewe. Yeremia 4. Utasema kwamba nitakuwaje yule wakati ili niwe yule anayetakiwa nitahitaji hekima ya kuwa yule. Utapewa. Litatokea tukio. Kuna matukio mengine kwenye maisha yako yanakusikitisha, lakini yamelengwa kukuongezea hekima. Si kama umenielewa? Si kama umenielewa? Kuna matukio kwenye yatakutokea kwenye maisha yako yatakusikitisha, lakini Mungu anataka akuongezee hekima kupitia matukio. Kuna hekima unayotakiwa uwe nayo ili uweze kuwa yule unayetakiwa kuwa, lakini hekima hii inazalishwa na matukio fulani. Kwanza.
Mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.